Kwa majina naitwa Luundo Radjabu. Mimi ni Mkongomani ambaye naishi hapa Australia, Brisbane, Queensland, ambaye sasa hivi niko kwenye mitandao ya Tanganyika TV. Nataka niwaambie historia yangu ya msafara wa muziki ambao ni muziki naofanya muziki wa Injili.
Where would I be without your love? Love. You came and died so I can live. Nitakutumaini Yesu. Wala sitaogopa mabaya mimi. Yeah. Wewe ni Mungu wangu, Jehova wangu ni. Lord, I lift your name now. Oh, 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 oh. Lord, I love to sing your praises. Oh, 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 oh. I'm so glad you're in my love. I'm so glad you came to save me. Help me say,
Nimeanza muziki wa Injili bado mtoto mdogo sana. Mama alikuwa ananipeleka kwenye kwaya ya msingi. Alafu baba ambaye anamzaa mama alikuwa mwimbaji sana. Yaani akiimba hivi ilikuwa ni hatari. Wajomba zangu wote waimbaji walikuwa waimbaji mpaka sasa hivi. Mamangu pia ni mwimbaji kwa sasa, lakini ni kama ameretire. Na nimeanzia kuimba Kongo, nikatoka Burundi, nikaimba Burundi, nikajiunga kwenye bendi inaitwa Dar es Salaam Gospel Band ya Dar es Salaam pale, ilikuwa maeneo ya Tegeta. Sasa tulifanya tamasha nyingi sana pale, lakini njia yangu ilikuwa naenda South Africa. Nilifika South Africa, nilikuwa kwenye bendi inaitwa Light of Africa. Tumefanya pia mziki sana pale na ni lead praise and worship pale South Africa. Alafu nilivyokuja Australia nimeendelea katika kanisa World Vision Evangelical Church ambayo inaongozwa na mtumishi wa Mungu Ibanda Kauzola, na lead pale worship kwa miaka sasa hivi kama miaka 9. Ni kwamba ninaweza kusema nimeimba na watu wengi, tumefanya muziki na watu wengi mpaka imefikia katika uimbaji ni lazima uwe na matunda, sio kuimba tu bila tunda. Lakini nimemaliza CD hii ambayo iko available kwenye mitandao ya kijamii kama unaitaka, lakini rasmi tutakwenda kuizindua tarehe 11 mwezi wa 6 mwaka huu 2022. Na nimehusisha watu wengi sana ikiwemo kaka Costo Zainda ambaye alikuwa ni mwanamuziki shupavu wa kundi la SOAS, ambaye katika ujuzi wake kupiga gita na pia kuniongoza katika msafara huu wa muziki. Nimehusisha watu wengi ikiwemo David ambaye ni mwanamuziki wa Burundi shupavu pia. Nimehusisha Tarisai ambaye alikuwa ni miongoni mwa Australia Idol. Nimehusisha pia Tina, Tega na watu wengi, na dada ambaye anaitwa Sages ambaye anatoka nchini Kongo. Pia ni mtu ambaye aliimba na muziki na wanamuziki shupavu kutoka Kongo akiwemo Yati Marimi Sam. Sages pia alifanya kazi na Marimi Sam, tumefanya naye hii kazi. Na washukuru sana nyote, na kazi ni nyingi sana. Na pia kuna single collab tumefanya mpaka na binti wetu wa Tanzania pale Miriam. Tumefanya naye pia nyimbo ya maabudu. Na ndoto yangu ni kufanya tu, tunaendelea kufanya. Inamalizika hii, pia kuna nyimbo nyingi sana. Bwana Yesu awabariki. Amen.
oh, oh, oh. Naamka asubuhi na mapema. Mimi naona uumbaji wako Baba. Oh, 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 oh. Miti inatoa sifa na shangwe, milima inasema winuliwe, ila mimi mwanadamu Baba na sina la kufanya, natumia sauti yangu mimi ni kuabudu. Oh. Atawale, Yesu atawale milele na milele oyo. Yesu atawale, atawale, Yesu atawale, atawale, Yesu atawale milele na milele oyo. Yesu atawale milele na milele oyo. Yesu atawale.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.